Hakuna chuo cha uongo. Hasijawahi kuona chuo cha uongo. Unashaenda shule, mwalimu anafundisha kuna somo la sayansi, mathematics, alafu kuna somo la uongo jamani. Leo ni somo la uongo. Ushakuona hilo somo? Mbona uongo ndio unatawala nchini kuliko masomo ya sayansi tunayosoma? Uongo ndio unatawala kuliko masomo tunayosoma shuleni. Hiki kuna chuo kiko mahali na hicho chuo kila mtu anafundisha, kila mtu ni mwalimu. Ndio maana mtoto wako akizaliwa na unaanza kumkochi hapo taratibu. Mbwa huyo kula tuende kwa mjomba meza paka yule paka. Kwa nini usiseme hata malaika basi? Malaika yule, malaika yule. Unaita mbwa mbwa tu. Kwa nini mambwa yana sura ya shetani? Mapaka yana sura ya shetani. Yaani wewe unatumikia ufalme wa giza. Kwa nini ungemlisha ukasema malaika, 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 Gabrieli, Gabrieli, Mikaeli, malaika wa watoto si yupo? Taja hata malaika yule wa watoto basi. Wewe unataja paka, paka ni anahusiana nini na mtoto? Anakuja kuishi tabia za paka paka kwa sababu ulimpa hizo tabia wewe. Anakuja kuishi tabia za mbwa mbwa kwa sababu uliziotesha wewe. Kula mbwa yule, mbwa yule. Mbwa akae nyumbani. Ndio maana unashangaa mtoto wako akiwa mkubwa akae nyumbani. Mbwa anakaa nyumbani. Wewe si ulimuita mbwa? Kuna watu inabidi mjikungute na hizo roho za mbwa mbwa hizo. Kula mbwa yule, nyoka yule, fisi, ita malaika. Kula, ukimaliza nitakuletea nguo. Akimaliza kalete hiyo nguo. Akimaliza mpeleke kwa mjomba. Kula ukimaliza tunaenda kwa mjomba. Kwa hiyo akimaliza kula nenda kwa mjomba. Hata kama ni usiku wa manane, unamwambia mjomba, nilikuwa nimemwambia mtoto akimaliza namleta kwako. Kwa hiyo hatuna jambo lolote, nimetimiza nadhiri ya kumleta huyu mtoto, ameshafika, basi narudi nyumbani. Kwa hiyo mtoto ukimwahidi kitu, watoto wanashika sana. Unajua wewe ni muongo wewe. Kwa hiyo wanakuja kurudishia baadaye. Wanakula sukari anakuambia panya kala. Wewe si ndio uliotesha huo uongo? Utavuna ulichopanda. Wewe unamwasi Mungu, unapanda kwa watoto wako. Na Ibrahim. Inaitwa dhambi za kurithi. Yakobo alikuja naye akadanganywa. Yakobo amezaa watoto. Wale watoto wameenda huko, Yusufu akamweka kwenye kisima huko. Yeye amemdanganya baba yake, na wale wanaozaa wanakuja kumdanganya yeye. Wanaambia tambua hii kanzu hii. Hawamwambia hata ni ya mtoto wake, wanamwambia ifahamu wewe mwenyewe. Ni hii au sio hii? Wale watoto hakuchomoka hata mmoja wa kutoboa siri. Hao watu wa zamani walikuwa wanaficha siri. Watoto 11 wote wanajua mtoto wao hajafa. Maombolezo, matanga yalifanyika. Watu wamekauka. Wote 11 wamekauka, hamna anayetoboa hata siri. Kipindi hiki atatoka hata mmoja akatoboe siri, aseme baba hawajamuua huyu, yuko huko. Lakini wale watoto yese zamani kulikuwa na kiapo. Kizazi hiki hakina siri. Kiongea kitu hapa kishafika mtaa wapi. Lakini kile mtu anafichwa amekufa hajafa, matanga mzee anafanya matanga. Yakobo alifanya mpaka matanga, ameomboleza anamlilia Yusufu. Kumbe Yusufu yuko Misri anakula nyama choma kule. Lakini huko anaomboleza, wamekaa miaka. Alafu sasa ile siri imefichwa miaka na miaka. Yese hichi kizazi. Yaani ukikutana nacho hata mbinguni unajaribu kuwauliza, hivi nyewe mliwezaje kuficha siri za namna hii? Lazima Mungu alikuwepo kuonyesha mambo yake. Kwa hiyo akamdanganya yule mzee. Alipanda uongo akavuna uongo. Unachopanda leo na wewe utavuna hicho hicho. Unamwasi Mungu utavuna hivyo hivyo kwa watoto wako.